Maiti unapeleka mic huko.
Ona.
Mark atazidi kukusaidia.
Angela Chibalonza. Huu ni wewe. Ai!
Haya tunayafanya tu.
Yes, hello. Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, stroke subscribe. It's another beautiful day, a day full of joy but full of sadness. A little joy but full of sadness, lakini tunasema kwa yote tunamwachia Mungu ili azidi kututawala, ili azidi kutuongoza katika hali na mali. Katika chochote ambacho tunapitia, tunaambia Mungu azidi kutembea nasi zaidi na zaidi, ilhali si rahisi, lakini kwa Mungu tunajua mambo yote ni rahisi. Ni wakati tu na muda ndio haujafika, lakini tunatumai katika mahali tumefika, na hii safari sio safari rahisi, lakini kwa Mungu tunajua tutakaribia. Leo ni siku ingine, Mungu ametupa uhai, ametupa afya bora, ilhali bado tuko na machungu kwa roho zetu na majonzi, kwa sababu kijana ambaye tuko naye, ambaye alikuwa kijana mkarimu, ambaye mama alinipigia story yake sana jana, tuliongea mengi na nikapata kwamba kijana, sababu hiyo ndio sababu mapepo wanamtafuta na wakamwangamiza, kwa sababu walijua huyu kupitia huyu kijana wangefanya mambo mengi. That's why unaona ule msichana alikuwa anasema Abubakar, alikuwa anasema huyu kijana ako na yeye ndio utajiri wao. Lakini sasa ndio ikanikumbusha wakati nilikuwa kwa pepo, ni ile waliona pia Mark, kwa sababu ni mtu ako na akili mingi na mambo mengi, pia walikuwa wanataka kuniangamiza kama jinsi walivyoangamiza huyu kijana. So today it's another day, not a good day for us, just a tired, we are very tired, we've got sleepless nights, kupambana hapa na pale, ilhali tunajua Mungu atatufungulia milango na atatenda jambo na tutaweza kuzika nani kijana wetu ambaye kwa sasa tunaweza sema ni kama familia yetu. Hatuwezi sema ni kijana wa huyu mama. The guy is our family member na tumesimama naye for anybody and whoever sisi tunasaidia, that is our family. And to those wenye pia wananitukana sema mimi ni mjinga, mimi siombi, I guess yesterday I prayed so hard, hata kwa wenye waliona waliona. So walio nitusi pia, hii mambo si rahisi, ni mambo ngumu, na kwa venye pia mmenitukana pia mimi nasema ni shukran, na Mungu azidi kuwatendea mengi, kwa sababu hii safari si rahisi, safari ya uchovu, safari ya kuchosha, inachosha not only the body but the brain and our souls zinachoka zaidi. So leo tuko hapa na tutaanza kwa maombi, alafu mama wasalimu kidogo, alafu tuende tuone nini mwili tulikuwa tumeficha mahali huku jana, at least tuende tushawe kidogo, tuoge, hatuwezi beba tena kwa mgongo kwa sababu zile wadudu wamejaa, na tungeweza mpeleka mochari ni possible, lakini mochari wanasema lazima tufanye nini? Lazima tulipe. Na the only way to avoid inconveniences, the best way tu ni tutafute jinsi Mungu atatufungulia njia ili tuweze kumzika kwa mara moja na tuanze kuingia any other mission. Kwa wale naambia ni wachane na hii mambo, ni move to the next mission. Please, hauko kwa kiatu cha huyu mwanamke ambaye unamuona hapa. So ukikuja uniambie mimi ndio na slow down mission, please may you think twice, kwa sababu can you take it if ingekuwa ni wewe? Tuseme basi tunawachana na huyu mama, tumwambie we mama, sasa kaa na mtoto wako, pambana na yeye huko, si hataki kutoka kwako, itakuwa sawa, lakini kwa macho ya Mwenyezi Mungu ataangalia na atasema okay, ni sawa, kwa sababu umemwacha kwa hali ambayo haifai kuwa sambamba, ni sawa. So siku moja kuna kitu inaitwa karma itakuja, utakuwa in the same situation. Na sababu karma inakujanga ni nini? Inakuja ndio uweze kusikia chenye huyo mama alisikia, ndio utajua kwa kweli I did a very big mistake. Kumbe hivi ndio alisikia. So guys, sisi kitu tunaomba tu ni keep on standing with us, keep on praying with us, kwa sababu pia sisi tumejitolea kwa hali na mali, tumejaribu kutafuta usaidizi na usaidizi inakuwa pia ni ngumu kidogo, ilhali kuna wenye pia wanajaribu, lakini mambo yao ndio pia haiko sambamba. So tutaanza na kwa maombi, Alafu kisha we can proceed to the body tuone, and then tutakuja tujue vile kuko, kisha sisi tufanye nini, kisha sisi tuelekee, ama tukae hapa. Tunaona tunaweza kaa hapa hadi jioni, ikifika usiku kama vile jana, ikifika saa 3 usiku tulifunika, tukakuja tukakaa hapa for some time. So guys, nasema shukran for everybody mwenye amesimama na sisi katika maombi. Wengine they always come to my inbox na wananiambia, "Mark, tuombe, you are such a great family." Despite I know some of you get angry, wanasema, "Oh, sijui nyinyi nini nini, wajinga ama nini." Pia nyinyi ni sawa, Mungu tunaomba azidi kuwashikilia. Mimi kwangu naelewa ni hasira ya binadamu, na kama mimi mwenyewe naelewa ni hasira ya binadamu, wewe ulipo, mbona pia wewe usielewe kama mwanadamu? Kwa sababu hii si kazi rahisi. Basi ndio tusizidi kuongea mengi, wacha tuseme kwa maombi, alafu mama atawasalimu, alafu kisha tuende tukaone mwili and then we know what next. So wacha tuseme maombi, na niliamrishwa nisifunge macho kwa sababu naweza funga macho na mtu atoke from nowhere na aweze hata kunilima panga ama, kwa sababu tunaandamwa na maadui wengi. So guys, let us say a word of prayer and then we proceed to what we should be doing. So Father Lord, in the mighty name of Jesus, we come before you today. Umetupa uhai, umetupa afya bora Mungu Baba. Tunakushukuru kwa chochote tunachopitia. Tunakushukuru kwa mengi ambayo umetupitisha na tumeweza kufaulu. Kutoka safari tulipokutana naye Salim, tulipokutana na huyu mama, tulienda hadi Malaba, tukachukua watoto mpaka tukakuja nao Nairobi. Si kwa nguvu zetu Mungu Baba, ila ni kwa nguvu zako na usaidizi wako Mungu Baba. Tunaomba uzidi kuwa nasi katika hili janga na katika hili hali ambalo ni ngumu. Uzidi kutushikilia roho, uzidi kutupa roho ya uvumilivu, uzidi kutujaza imani, kwa sababu bila imani hatungeweza kuwa hapa saa hii, ila tungekuwa katika hali ambayo isiyojulikana. Lakini kwa wewe kutushikilia Mungu Baba, kutusaidia kwa kusafiri nasi, kututumia malaika watuongoze, tunakushukuru Mungu Baba. Hata kwa walio ambao wanatutazama Baba, tunasema uzidi kuwashikilia, uzidi kuwa nao, uzidi kuwaweka, kwa sababu hao ni familia zetu. Katika shida yote wanayopitia, Mungu Baba, naomba ukawarehemu na ukawajibu maombi zao na maombi lao. Mungu Baba, nashukuru kwa siku ya leo, nasema ni asante, nasema tunashukuru kwa sababu sio wengi ambao waliona siku ya leo, lakini kwa vile uliona sisi tuna uwezo kuwa hapa kwa sababu ya mambo kadhaa, tunasema Mungu Baba, tunashukuru kwa uhai, kwa sababu sio wengi waliona siku ya leo. Tunasema ni asante, tunakushukuru. Tunashukuru hata hii familia yetu ambayo inatutazama. Mungu wape roho ya uvumilivu, Mungu wape warehemu, na tutarudisha shukrani zote kwako. Kwa haya machache nimeomba na kuamini, amen. Salimia familia yetu, mwambie mawili matatu.
Najua kwa saa hii wanaonitazama, washanitazama mahali tumeanzia na mahali vile tunaendelea. Najua si uwezo wetu, ni uwezo wa Mungu Baba. Kwa wale wote wanatutazama na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjamboni, mtusaidie pahali mnaezea na kila kitu yenyu, mnaweza tusaidia na maombi, sio lazima hata pesa, mnaweza tuombea njia zifunguke, mnaweza tusaidia vile unaweza. Na sisi tutabado tutakushukuru tukisema ni asante, na muendelee kutuangalia tuone vile tutafanya. Mahali hapa tumefika si uwezo, sio rahisi, ni kung'ang'ana na kuheshimu Mungu. Ndio kwa sababu tuko hapa. Najua mtaendelea kutusaidia mpaka tufike mwisho. Ni hayo tu.
Yeah. So that's it. So we'll be proceeding to the next where the body is. Na kwa walio pia wana ambao wana mtukana huyu mama, tunasema kwamba tafadhali pia nyinyi ni wanawake kama ye. Imagine a situation kama mimi mwenyewe siku dada yangu ndo nasikia hiyo uchungu.
Na mimi sikumzaa, ilhali ambaye aliyezaa kwa machungu anahisi vipi? No. So mimi namuelewa na najua ni hiyo machungu. Hata yeye alikuwa amesema amechoka, anasikia kujiua, lakini nikamwambia nitasimama na wewe kwa sababu hii situation nishaikuwa. So please pray for her. Let's pray for her. At least awe na courage, ndio mambo iwe sambamba. We can proceed to the body tuone, sababu tumechoka, lakini ni ile hali ya kujikaza ili tujue tutafanya namna gani. Sio jambo la rahisi, bado iko tu hapo. It's very tough anyway. Venye tu tulimwacha ndo ako tu hivyo. Na hii harufu nayo inazidi, inazidi kuzidi. Sasa mama, usitaki ukae hapa, utaanza kushikwa na machungu, itabidi tumefanyaje? Tumerudi tukule, ndo tujue vile kijana tutaweza saidia, lakini leo itabidi tumeshinda hapa the whole day, tuone kama usiku pia tutalala hapa, alafu ndio tuone kama Mungu atafungua njia. Juu hapo ni ngumu.
Mom,
Namuongea,
mom,
Yes.
nimechoka.
umechoka?
Nizike nipumzike.
Hata ndo tunang'ang'ana tuone vile tutakuzika. Najua wenyewe umechoka.
Na msinizike huko.
Tusikuzike huku kivipi?
Msinizike huko tafadhali.
Huku hapa ama
Msinizike huku karibu. Hao wananifuata.
sio, tusikuzike huku karibu.
Hao wapepo mbaya wananifuata.
Uh-huh.
Watachimbua mwili yangu watumie vibaya.
Watachimbua tumie.
Watachukua mwili yangu watumie vibaya. Mnizike mbali. Mbali mahali hawezi fika. Tafadhali.
Sema tumzike mbali. Sasa hiyo tutafanya namna gani? Itabidi tu tumeenda, twende tu huko juu najua machungu yenye uko nayo. Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Guys, tunaomba tu mtuombee, mtukumbuke katika whatever we are going through. It is not easy, it is tough for us. Through your prayers, through your support, ndio inakuwa at least kitu inatutia moyo. Na sasa since tuko hapa, itabidi tumekaa hapa juu ya harufu ilini affect jana, na pia sitaki ukae pale usione na kutoa ni kama nakutoa kwa ubaya, ni ile nataka ni avoid hiyo memory na machungu yenye uko nayo. So kama nisikie hii mic juu nasikia ni mkono hadi inatetemeka, yaani nasikia ni nguvu, yani nguvu hadi imenilemea, yaani nasikia njaa. So unaweza kaa tu hata hapo chini. So guys, keep on praying for us. It is not easy for us. It is tough. Mama anapitia mambo magumu. Mimi mwenyewe huko I have left a lot. Na it is not easy, by the way. It is not easy at all. It is so tough kabisa.
Na oh, by the way, nani Salim alikuwa ameenda mlimani, ilibidi akimbie mlimani ili aende afanye maombi, kwa sababu hapa tunahitaji uwezo na uwepo wa Mwenyezi Mungu. So alihave kukimbia mlimani and soon he will be joining us again ili tuendelee katika hii safari na natumai alipo Mungu ataweza kufungua njia na mambo itakuja kuwa sambamba. So guys, keep praying for us, keep being with us. Tunashukuru by the way. So we are going to spend like this whole day here, na hii sisi ndio tutasema ni kama mlimani yetu, na atakuwa na mama hapa. So tuko hapa until something happens, until a way ipatikane, sababu hata mimi na sweat na nimechoka, lakini we won't give up by the way, we won't give up, we won't give up at all. Sasa alikuja, ulisema nisikuite mtume, ulisema nisikuite nini?
Naam, Mark.
I hope leo uogopi.
Nashukuru kwa kazi yote umeyafanya. Umeng'ang'ana katika kila juhudi ili usaidie huyu mwanadada.
Naam.
Kwa hayo tu tunakupongeza. Najua una machungu, umeyapitia mengi katika maisha yako, lakini bado umeyaficha yote.
Yes.
Sasa Mark,
Naam.
sisi kama watume tumekaa chini kujadiliana,
Ndio.
tukaelewana kuwa
Naam.
wewe ni mtume thabiti.
Kweli.
Umeng'ang'ana na hii familia.
Naam.
Kwa hivyo Mark,
Naam.
kila shida uliyoyapitia yatakwisha.
Naam.
Najua una imani tosha kuwa yatakwisha.
Kweli.
Kwa hayo kazi yote umeyafanya,
Kweli.
takufanyia mambo mazuri
Naam.
ambayo
Yes.
haijawahi fanyika dunia hii.
Amen.
Hakuna yeyote amewahi jionea hiyo.
Yes. Basi. Utaona kuwa tajiri sasa hivi.
Hata wewe
Yes.
utashukuru na kufurahia.
Kweli. Hey, hapo kwa kufurahia umesema nikasikia raha. Hiyo tu ndo natamani.
Katika ikulu yetu tulikaa chini na kuzungumza kukuhusu wewe,
Yes. Hey. Kwa ikulu.
na kila mtume alikuchagua kuwa mtume bora, mwenye hekima na mwenye roho safi kusaidia.
Kweli. Amen.
Mwenye roho safi inatokea pahali
Naam.
ulipoamua kumsaidia huyu mwanadada.
Kwa kweli.
na maiti.
Jamani.
Ulijitolea
Jamani.
na ila hakuwa hata wa familia yako.
Jamani.
Na hiyo tu ilifanya watume wote kukuchagua kuwa mtume bora.
Yes. Jamani. Amen. Sasa nitapata pesa.
Kila kitu mazuri utayapata.
Amen. Eish. Eish. Hapo kwa kitu mzuri, hapo nao umesema jambo. Nimetamani hata pizza, sijai kula maisha yangu yote.
Na kwa hiyo maiti utafaulu kuenda kumzika
Kwa kweli.
mahali mazuri,
Ai.
na utaenda kumzika mbali,
Eh. Kwani ulikuwa
kwa sababu kuna pepo, wanao pepo wanaomtafuta.
Ai. Hata huko si ndio ule pia yeye amesema huko ati tuende tumzike mbali.
Na ukimzika hapa karibu, watamzikua na kuchukua mwili yake kutumia vibaya.
Ai, hiyo hatutakubali.
Nina imani
Yei.
utabeba hiyo mwili na kuenda kuizika mbali na hapa,
Ai, imani tosha. Mungu Baba, hata kama ni Amerika tutaenda.
ili atulize mwili yake.
Ai. Amen. Mungu Baba. Hey.
Na kwa hayo yote, Mark,
Yes.
utaweza kunipa mkono zako.
Tena.
Nataka kukupa na kubadilishia maisha mazuri, ili hata wewe ubaki ukishukuru.
Sasa kwa mkono nakuja kufanya nini?
Nipe mkono zako. Najua hauamini,
Hey. Sasa huku nikishika nafanya aje?
ila mimi si mbaya.
Ndio, hata antena naambia wewe si mbaya.
Hata hiyo antena unayoongelelea ni mimi tu na watume wenzangu tulikupa ili uyatumie.
Hey. Amen. Mungu Baba.
Nipe mkono zako.
Unaniongeza nguvu ama?
Nataka kubadilisha maisha yako.
Ai.
Na mimi
Usiwe na hofu.
Na wewe nini? Eh?
kama hutaki kushika, acha mimi nishike.
Wewe.
Nawe mwanadada, bado hauna imani tosha kama ya Mark.
Hey. Jamani. Biswa.
Utaongojea hadi siku imani yako itatosha.
Kweli.
Mark, ni wakati wako wa kunipa mikono zako ili nizikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Yes. Kweli. Jamani.
Ewe Mungu,
Hey.
namkabidhi Mark mikononi mwako.
Ai. Wajameni.
Ulinituma ili nimlete kwako.
Kweli. Jamani.
Mungu ndio huyu mbele yako.
Jamani.
Mfanyie jambo muhimu katika maisha yake.
Ai, Baba. Jamani.
Asante Mungu.
Ai.
Mark, tunakaribisha katika familia.
Yes. Yes.
Najua unajiuliza ni familia gani.
Jamani.
Tumekaribisha katika dunia ya kiroho.
Ai. Mungu.
Kule utayaona mazuri. Na najua uko tayari na tayari ushaanza kuyaona.
Huyo mama ako wapi? Cameraman.
Huyu unavyomuona
Anafanya nini sasa?
Cameraman.
hii ni mwili tu, ila nafsi na fikra zake
Hey. Huku ni wapi? Wa, wa, wa.
zimo Katika dunia ya kiroho.
Na mimi unipeleke huko.
Kule utafika wakati
Haya. Ona huku. Hey. Yani
utakuwa na imani tosha.
So umeniacha hapo peke yangu na huyu na hii maiti unapeleka Mike huko.
Haya. Ona.
Mark atazidi kukusaidia.
Angela Chibalonza. Huu ni wewe. Ai,
Haya tunayafanya tu, nawe utaweza kufika kule na kujitazamia yale Mark anajionea wakati utakuwa na imani tosha.
huku ni kuzuri aje. Zamu. Zamu ni wewe. Zamu ni wewe. Huyo mtu ndo alikutoa huku. Alikutoa huko.
Na ukimwona Mark ndio yule
Ai, huyu si ni yule mtoto wangu alikufanga.
binadamu wa kwanza
Huyu si ni yule mtoto wangu alikufanga.
mwenye uhai kufika katika dunia ya kiroho.
Guy, guy. Huyu si ni yeye. Aye.
Na Mark,
Ai,
jinsi nilivyosema,
yani huku huku ndio mko kuzuri hivi.
ndio binadamu wa kwanza aliye hai kufika katika dunia ya kiroho.
Huku si ni kuzuri hivi. Mimi sirudi huko. Aki mimi sirudi huko.
Katika dunia ya kiroho kuna maisha mazuri.
Yaani hawa watu hivi ndio mnaishi hivi. Huyo jamaa, huyo mtume, yeye ndiye alikusaidia huko.
Najua atawapigia
Ai. Yaani huko ndo mko na amani hivi.
stori kuihusu.
Yaani mtoto wangu unanikumbuka?
Naye Mark, ni wakati wako wa kutoka katika hiyo dunia ya kiroho.
Unanikumbuka? Unanikumbuka? Mimi ni dadi. Unakumbuka dadi? Ai, hapana.
Wakati umefika sasa.
Nirudishe. Ah, nirudishe huko.
Najua unayapenda,
Sijaongea na mtoto wangu bado. Sijaongea na mtoto wangu bado.
bado una wakati utaongea na yeye.
Ai, ai, Wacha niongee na mtoto wangu tu dakika moja. Sister yangu hata nilikuwa nataka kumwambia kitu. Wacha tu niongee tu naye dakika moja.
Itabidi unisikize Mark.
Ai. Sasa wacha tu niongee na mtoto wangu jamani. Mimi sitaki huku. Mimi sitaki huku.
Utanisikiliza Mark.
Ai. Mimi sitaki huku.
Bila mimi huwezi rudi huko.
Wacha niongee tu na mtoto wangu dakika moja. Mtoto nilimzaanga nikiwa nimemaliza shule akaaga.
Bila mimi hauwezi rudi huko Mark.
Ai. Wacha tu nirudi.
Itabidi umenisikiza.
Ai.
Nitakupa zawadi na hiyo ndo utakuwa ukitumia kurudi katika dunia ya kiroho. Najua umenielewa. Hiyo ndo utatumia kama funguo la kufika katika dunia ya kiroho. Wewe Mark, hii zawadi nitakupa na itakuwa kama funguo la kuingia kule dunia ya kiroho. Najua utayapenda hayo.
Naweza kuwa nikiingia saa yoyote.
Utakuwa ukiingia wakati wowote, na wewe ndio binadamu wa kwanza kuweza kutokea na kutoka katika mwili yake na kuelekea katika dunia ya kiroho. Sasa najua uko tayari nikupe hiyo zawadi. Mark, ni swali nakuuliza.
Niko tayari.
Nitakukabidhi hiyo zawadi uyatumie kama funguo.
Nimekubali.
Saa hii nakupa dakika moja ya kuyatumia ili uyafike, na utaiweka juu ya kichwa yako na utaweza kuingia katika dunia ya kiroho.
Naifanya.
Kutoka utayatoa kitambaa kichwa yako na kurudi katika hii dunia ingine.
Nini? Zamu nimerudi. Mko wapi? Uko?
Mwanadada, najua unayatamani maisha kama haya, lakini
Uko wapi? Niko na masaa chache. Niko na masaa chache.
utaweza kufika huko pia wewe.
Zamu. Oh, come.
Niko na masaa chache. Yaani huko niko green hivi.
Mark, dakika
Si unaona watu huko? Yaani huko ndo kuna ai.
yamekwisha.
Nini?
Hauna muda tena Mark.
Nini? Tutakuwa tukizungumza.
Una kazi mingi ya kufanya.
Tukizungumza.
Mark, ni wakati wa kuondoka. Una wakati.
Hii kitu ni ya ukweli. Hii ni ya ukweli.
Tapeli ni yake.
Wewe huwezi weka. Hii ni yangu.
Mark, hiyo zawadi utakuwa unatembea nayo kila wakati.
Kweli. Naam.
Kwa sababu kunayo kazi mingi utakuwa unayafanya.
Naam. Kweli.
Na bila hiyo hautajua ni mashetani
Yeah. Naam.
aina gani wanakufuata.
Kweli.
Utakuwa unayatumia hayo, na maji pia usiyawache nyuma.
Naam. Kweli. Naam.
Maji utatumia
Naam.
kuwazuia wale mashetani wasiingie.
Kweli.
Na hiyo kitambaa utaitumia kufika katika dunia la kiroho na kuwauliza wakubwa
Naam. Naam. Naam.
jinsi ya kuangamiza hao mashetani huku nje.
Ah. Amen. For the first time in history, for the first time in history, I am the chosen one. Na nimeona kwa kweli kitambaa.
Na kwa kila mtu na kwa familia yako wanaokufuatilia
Naam.
na wale wote wako karibu na wanatamani kufuatilia
Naam.
wataweza kuwa na maisha bora.
Ah. Amen.
Na nawahimiza kila mtu aweze kumfuatilia huyu Mark.
Naam. Kweli.
Ameweza kuteuliwa
Ai. Cameraman.
na kupewa kipawa
Ukweli hii nimeona na macho yangu.
cha kufanya maajabu.
I can visit the spiritual world for the first time in history.
Kila mtu nawaomba muweze kumfuatilia huyu Mark.
Ai. Mungu.
Anayo uwezo ya kubadili maisha yako.
Ai.
Anaye roho safi ya kusaidia,
Hadi nimeona hii Angela Chibalonza.
kwa maana ameteuliwa
Guy.
Hadi alikuwa anataka kuniimbia wimbo.
kuwa
Eh.
Guy.
muhimu katika maisha.
Angekuimbia.
Eh.
Hata mimi nataka kwenda huko.
Kila binadamu aliye hai, mna bahati sana na mna muda na wakati pia wa kumfuatilia huyu Mark.
Hapana, wewe huwezi enda saa hii.
Anaye nguvu ya kusaidia
Kweli.
na atawasaidia kila mtu bila kubagua.
For the first time mtume sijawahi. Yaani huko ni green. Watu cameraman sunflower, watu wanacheza. Yaani kuna amani. Mimi na siwezi enda huko kabisa. Ama ni siku yangu haijafika.
Kule utakuwa ukienda na unarudi.
Ai.
Utakuwa unaenda wakati wowote unayetaka.
Guy. Guy.
Na kuenda kule ni wewe tu ndio utaweza kuingia pale.
Guy.
Huwezi hata toka na rafiki yako.
Sijaiona kitu kama hiyo. Hii ni mpya. Hii ni mpya.
Na kule ni maisha mazuri tu.
Ai. Mungu wangu. Kumbe baada ya mateso. For real.
Na una bahati sana Mark. Wewe katika historia ya Kiafrika, wewe ndio binadamu wa kwanza aliye hai kufika katika dunia ya kiroho.
Guy. Nimekubali. Bana, sijui hata niseme nini.
Na najua umeyapenda
Kwa kweli baada ya mateso. Baada ya mateso kweli Mungu, nimekubali unaweza jibu maombi ya mtu.
mateso kwako yamekwisha.
Hey. Aya, Mungu, kama hii ndio ulikuwa umenipangia miaka yote, umenirejesha amani. Ni mtume, naomba tu utueleze.
Nilivyosema,
Ai, Mungu. Guy,
uliza swali.
nini?
Tutazika yule kijana. Na tunafaa tumpeleke mbali wapi? Tuko tayari. Ila tu hela ndio inatuzuia. Hela tu ndio inatuzuia tu. Yaani nimepata nguvu.
Hela Utayapata. Na nawaomba kila binadamu aliye hai na kumsikiza,
Hii ni mpya hii.
binadamu anayemsikiza Mark na kumfuatilia, naomba nyi wote muweze
Guy,
kumsaidia huyu kijana na hela ili akamzike huyo kijana.
Guy. Guy. Sijaiona kitu kama hii. Sijawahi.
Najua
For the first time in history. Spirit world.
najua mnayo uwezo
Ai.
ya kumsaidia Mark na hela
Mungu ai.
ya kufika
Bana, waambiwa jam
mahali mbali ili akamzike huyu kijana.
What?
Na Mark, hii familia sana sana hii maiti.